Mazuri ya kimichezo, niko na GB64, shabiki mwanachama wa klabu ya Simba, kuzungumza yale yote mazuri yanayohusiana na michezo. Kwema?
E bwana, kwema kabisa. Mambo anakwendaje?
Yanakwenda.
Umeona alichofanywa Azam leo?
Ndio, goli 4-1.
Maana kuna watu fulani walisema Simba katoa sare pale wakawa wanamcheka. Hashim Ibwe alitucheka. Alimcheka Ahmed Ally wakati Simba anatoa sare na TRA. Sasa leo yeye kenda kuzikoga za mkwezi. Chuma nne na mchezaji wetu amefunga goli.
Haijawahi kutokea. Chobwedo.
Chobwedo, Ramadhani Chobwedo.
Chobwe chobwe.
Chobo chobwe kwa chobo wa leo.
Bila shaka klipu ya Ally Kamwe ile itatrendi sana leo.
Lazima itrendi. Lazima itrendi.
Kila namuiba.
Huyo Ramadhani Chobwedo bwana. Katia kamba ya nne Ramadhani Chobwedo leo. Cross dongo moja kwa moja imeingia nyavuni. Kwa hiyo Hashim Ibwe asipende kuwacheka wakubwa.
Umejiamini?
Mkubwa achekwi. Umeelewa eh? Mkubwa siku zote huwa afanye nini?
Acheki.
Achekwi. Sasa yeye aliwacheka wakubwa, wakubwa leo walipata sare. Yeye matokeo yake leo kachezea chuma nne.
Umejiamini kumtaja Chobwedo?
Chobwedo sio kwetu. Chobwedo mchezaji wetu. Sasa nisimtaje kwa sababu gani? Chobwedo ni mali ya Simba.
Wataje na wengine.
Mwingine nani?
Akina Kevin Nashon.
Mchezaji wetu mwingine leo amekosa penati.
Nani huyo?
Yupo Azam pale. Kakosa penati. Alokosa penati nani?
Bonane? Au nani?
Kakosa penati leo.
Faisal.
Sijui.
Sijaangalia mpira, nimekuja katikati.
Amekosa penati leo mchezaji wetu.
Bwana, jana majira kama haya mnyama Simba alitoa taarifa yake kwa umma na kusema kwamba wamehamia rasmi katika uwanja wa KMC na tayari wameuaga uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Taarifa hizi GB umezipokeaje ama umezifurahiaje? Tuzungumze nayo kidogo kuhusiana na swala hili.
Mimi nimezipokea vizuri baada ya kusikia sababu zilizosababisha tuame pale. Ule uwanja hujafungiwa, unaendelea kutumika, isipokuwa saa uwanja ule kwa sasa kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa, mvua zimekuwa nyingi na ile sehemu yale ukanda wa bichi, ule ni ukanda wa bichi, huwa unatoa sana maji kutoka wapi? Kutoka chini. Kwa hiyo uwanja umekuwa kama una maji, una unyevu mwingi sana. Kwa hiyo matokeo yake unapelekea ule uwanja unakuwa na hali fulani ya unyevunyevu. Alafu hata udongo wake ni asili, una asili ya mfinyazi, ni udongo sio mchanga. Kwa hiyo unakuta wachezaji wanapocheza ule uwanja unapotumika mara kwa mara, especially hizi mechi tatu za mfululizo, ule udongo unakuwa unatengeneza mashimo. Ukishatengeneza mashimo, jua likiwa kali, ukikauka, unatengeneza mashimo ambayo yanasababisha enka. Kwa nini? Kwa wachezaji, kwa sababu sio mchanga. Mchanga unajua unasambaa, lakini ule ni udongo, kwa hiyo unatengeneza kama matuta matuta. Sasa wachezaji ndio walolalamika. Kwa wachezaji ndio wameushauri uongozi kwamba uhamishe pale nini uwanja, mechi isichezwe pale kutokana na hali ya uwanja kwa sasa ilivyo. Kwa hiyo ule uwanja kwa hali ya hewa ya sasa hivi tuliokuwa nao, hali ya hewa ya mvua mpaka mwezi wa sita mvua zitakuwa zinafanya zinaendelea kunyesha mpaka mwezi wa saba. Kwa hiyo zinaathiri sana nini wachezaji. Ndio maana tukaamua tuhame, tuelekee nini, turudi uwanja wa KMC. Tumerudi nyumbani.
Kwa maana hivyo Young Africans walikuwa sahihi kulalamikia pichi kipindi kile, na baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba walionekana kuusifia sana uwanja ule, na hasa walisifia pichi yake na kusema ni bora, yani ni pichi bora sana, na hata CAF walikuja kukagua wakagundua ni pichi nzuri.
Kwa kipindi kile ile pichi ilikuwa haijatumika sana, kwa sababu kuanzia mechi ya kabla ya mechi ya dabi wiki moja kabla ule uwanja haukutumika mpaka JKT mechi yake za nyumbani alihamishia KMC. Si umeelewa? Kwa uwanja ukawa hautumiki na mvua zilikuwa sio nyingi, zilikuwa mvua za kawaida. Mvua ilinyesha nyingi baada ya siku, kabla ya siku mbili ya mechi ndio mvua ilifanya nini, ilinyesha kubwa. Kwa hiyo kipindi kile Yanga wanalalamika uwanja bado ulikuwa uko vizuri. Lakini kwa sasa hivi baada ya mechi ya dabi ule uwanja ulitumika consecutively karibuni mara tatu. Baada ya mechi ya dabi tukaja wakacheza JKT, wakatoka JKT wakaja wakacheza nini Simba. Kwa hiyo zile nyasi zikawa zimejishindilia kutokana na hali ya nini ya uwanja ule. Sasa uwanja unakuwa na nini? Na maji maji. Kwa hiyo zikajishindilia zikatengeneza mashimo, na kwa sababu ule udongo sio mchanga ukatengeneza nini? Mashimo. Sasa yale mashimo ndio yanaumiza wachezaji. Sasa enka. Kwa hiyo ndio maana Simba kaamua fanye nini? Wahame.
Ally Kamwe akasema kwamba mmekimbia kule kutokana na ile nyumba ya maajabu, na wanawakaribisha kwenye uwanja wa KMC, wanasema pale kuna nyumba nne KMC.
Kwanza kwani kati ya Simba na Yanga nani mwenyeji pale KMC?
Mlipakimbia msimu jana
Mwenyeji nani? Mtu wa kwanza ni nani?
KMC.
Mtu wa kwanza kuutumia ule uwanja kati ya Simba na Yanga ni nani?
Simba.
Wao walikuwa Azam, wakakimbia Azam ndo wakaja pale.
Baada ya hapo nyie mkawakimbia mkaenda Meja.
Tukamaliza msimu uliofuata sisi tukaenda zetu wapi? Meja Isamuhyo. Si umeelewa? Sio kwamba tumewakimbia ila tumepisha. Hauwezi uwanja mmoja ukatumika na timu zaidi ya 4. Sababu mpaka Coast alikuwa anatumia ule kama uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo sisi tukaondoka tukaenda Meja Isamuhyo. Si umeelewa? Kwa hiyo tumerudi nyumbani, yani sisi ndio wenye uwanja sasa. Tunarudi wapi? Tunarudi nyumbani.
Wengine wanasema mmekuja kwa vurugu, sio kwa wema.
Sisi tuna plani zetu bwana. Kila mtu ana plani zake. Plani wataiona. Wasubirie plani inaanza kuanzia kesho. Ndio atajua kwa nini Simba amerudi uwanja wa KMC.
Inaanzia kesho kwenye mechi ya Young Africans na Prison.
Yaani kuanzia mechi ya kesho ya Coast. Kesho ndo atajua kwa nini Simba karudi KMC.
Na kibonzo cha Chukuchuku, msemaji wa klabu ya KMC, amesema kule ilikuwa mbali, pia akaonyesha namna ambavyo Simba inapambana kuipita foleni ya kuelekea Meja na anakaribisha sana ndani ya viunga vya KMC. Umeona bila shaka hiyo picha.
Hata distance factor nao vile vile ni sababu. Sawa. Wa mashabiki wengi kwanza tumefurahi kutoka kule kuja wapi? Kuja huku. Tulikuwa tunakwenda Meja Isamuhyo kwa sababu kwenda kuisupport nini? Timu yetu. Lakini ukiangalia kiuhalisia kule ni mbali sana. Yaani ni mbali tena ni mbali kwelikweli. Gharama ni kubwa zimekuwa sawa, mpaka unaenda kuangalia mechi kwenda na kurudi. Wakati wa kurudi unatumia muda mrefu sana. Foleni inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo unakuta unafika nyumbani muda katika late time. Kwa mfano mimi natokea Buza kanisani. Utoke Buza mpaka uende KMC. Hebu mfano, mimi sipandi daladala. Mimi huwa na Bolt. Mfano sasa nimebolt kutoka Buza kanisani mpaka uwanja wa Meja Isamuhyo. Unakuta mpaka 30,000 na. Sio umeelewa? Kwa kwenda na kurudi peke yake nauli karibuni 50,000 60 unatumia. Yaani sasa ni afadhali ya mtu anayekwenda Morogoro kuliko wewe unayetoka unakwenda wapi? Meja Isamuhyo.
Kwa maana hivyo Simba walikosea kuhama pale KMC na kwenda Meja.
Sio kama walikosea, walipatia kwa sababu kutokana na vurugu za pale KMC. KMC timu karibuni 4 zilikuwa zinatumia uwanja mmoja. Kwa hiyo uwanja ulikuwa uko busy sana. Ndio maana tukaamua sisi tuende Meja Isamuhyo. Hapa hata kimataifa ule uwanja umetusaidia kutokana na ule uwanja wa Meja Isamuhyo unafanana na uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ukicheza Meja Isamuhyo basi hata ukija kucheza Benjamin Mkapa unakuwa una kwa maana ya pitch.
Kwa maana ya picha.
Lakini kama unacheza KMC ukienda kimataifa lazima uwanja wa Benjamin Mkapa kusumbue. Na ndio maana hata Yanga alikuwa anasumbuka sana uwanja wa Benjamin Mkapa. Hata kwenye dabi aliukimbia ule akakimbilia Zanzibar kutokana na aina ya pitch alokuwa anachezea ni mdogo, pale uwanja ni mkubwa.
Lakini mmemfanya KMC asiwe na makazi GB.
KMC kwanza anashuka daraja. KMC anashuka daraja. Kwa hiyo uwanja ule utakuwa ni mali ya Simba. KMC anashuka daraja.
Wanajiuliza kwani Simba ana uwezo wa kujenga uwanja? Hivi ukiangalia namna ukiangalia
Uwanja sisi unaanza kujengwa suni tu mwezi wa 5 mwishoni wa 6 uwanja unaanza kujengwa.
baada ya Simba kutangaza wanahamia katika uwanja wa KMC Complex, msemaji wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe akafunguka mazito na kusema kwamba leo wana kikao na wanajadili kuhusiana na namna gani sasa wataanza na ujenzi wao, na akajitabanaisha kwamba mechi zijazo, msimu unaofuata, mechi tatu za mwisho watacheza katika uwanja wao mpya ambao unakwenda kujengwa pale katika viunga vya Jangwani. GB.
Huu mwaka wangapi sasa hivi? Kila siku vikao haviishi. Hivi wewe ndugu yangu una hela umeamua kula nyama, unaweka kikao? Si unaenda buchani unanunua nyama? Vikao vya nini? Tajiri atakayejenga uwanja sikishajulikana ni GSM. Sasa si ajenge tu. Kila siku vikao vya nini? Kabla hajawa rais, sera yake alikuwa ameitangaza kwamba nikishamchagua nikishakuwa rais najenga uwanja ndani ya siku 100. Siku 100 piu zimeisha. Umeelewa? Huu mwaka wa 4 huu. Sasa hivi zimebakia siku 100 kuelekea kwenye uchaguzi. Anakuambia atajenga uwanja lini sasa? Kila siku kikao cha mwisho, kikao kile walisema cha mwisho kabla hichi cha juzi kati. Hichi cha juzi kati wakasema cha mwisho. Sasa hivi wanakuambia leo wana kikao kingine afu kuna kikao cha mwisho.
Wanaongea na wale wa jinsi.
Hizi ni propaganda. GSM nani? Ni propaganda tu. Wewe utakuja kuniambia kama utajengwa uwanja pale. Ile ni thematic plate. Wewe umesoma geography. Crust imegawanyika katika sehemu hizi. Kuna sawe afu kuna sima.
Sayo ndo hii tunaofanya human influence. Sawa? Simba ndo ile inayobeba ocean floor. Udongo wake ni laini, ni mwamba wa chumvi. Ndio unaobeba ocean floor, unatengeneza ocean base. Ule mwamba unatitia. Hata ukienda beach ule mchanga unauonaje? Ni laini. Umeelewa? Sasa ile sehemu ni sea level ujue. Ni sehemu ya kupumulia maji pale, ni jangwani. Si umeelewa? Na ndio maana nyumba za jangwani zinatitia. Nyumba ya jangwani ukiacha leo ina futi 8, ukija mwaka unaofuata utaikuta ina futi 3 au 4. Nyumba sasa ile ya kawaida yani inatitia. Sasa je, ujenge uwanja pale tani kwa tani na watu wanakuja kukaa juu.
Na umepitishwa.
Unazama.
Umepitishwa pale na serikali.
Umepitishwa?
Serikali si ndio waliwapa kibali?
Pale kuna miradi ya serikali. Umeelewa? Kwanza lile eneo kwa uwanja ni ngumu. Parking pale unaweka wapi? Kieneo alichopoa labda wajenge kiwanja cha mazoezi cha watu 3,000 4,000. Mazoezi labda watu mashabiki wao waje kuja kuisupport timu kuangalia mazoezi. Sio uwanja wa mechi pale watu 30,000 40,000 pale ukai.
Na wanasema pengine Simba na Yanga hawataki kujenga uwanja kwa sababu wataukimbia uwanja wa Benjamin.
Hivyo ngoja nikwambie. Subiri kwanza. Benjamin Mkapa umepaona? Na unaionaje foleni yake pale ikiwa mechi kubwa? Eh?
Space na kwa.
Parking hamna pale. Na pale ndo kuna eneo kubwa kishenzi. Sasa leo pale Jangwani.
Na ndo watu wanajiuliza pengine ikawa sababu ya Simba na Yanga kutokujenga uwanja.
Wapi?
Kwamba mnaweza mkajenga uwanja msipatumie pale Benjamin Mkapa.
Ah, mimi ninachojua Simba na Yanga bwana. Kujenga uwanja bado sana. Tusubiri.
Lakini uwezo wanao.
Uwezo upo, kwani usiwepo?
Nini kinakwamisha?
Sisi uwanja wetu watu 20,000 12,000 tutajenga wa kuchezea mechi ndogo, lakini mechi kubwa lazima itachezwa Benjamin Mkapa. Uwezo kwa kukimbia ule uwanja, serikali ishaingiza pesa na ule uwanja ulijengwa kwa sababu ya Simba. Kwa Simba hawezi kuacha kuutumia ule uwanja. Mechi za kimataifa lazima utatumika ule uwanja. Sasa hivi kwa sababu ya maandalizi ya AFCON pichi inarekebishwa. Shamba la bibi nao tayari. Umeelewa? Shamba la bibi nao tayari. Uwanja ushaisha. Muda wote utafanya nini utatumika. Labda Yanga apewe uwanja wa shamba la bibi ndio aseme wamejenga uwanja. Lakini kwa kujenga uwanja pale Jangwani.
Amwatakii mema.
Treni ije kupita kwenye kichwa changu hapo. Siku atakayojenga uwanja treni ije kupita kwenye kichwa hichi. Nitaibeba treni mpaka Dodoma, naenda naitupa hiyo.
Kwa maana hichi anachosema Ally Kamwe amejitungia, si ni taasisi imeongea.
Wewe hao waongo bwana. Huu mwaka wangapi? Wanaongopa tu kila siku. Sisi tunataka vitendo.
Basi unatamani kuona hata wakijenga huo uwanja wa mazoezi.
Uwanja sasa wewe picha ya mazoezi una.
Unatamani kuona.
Si afadhali ya Simba waseme tutajenga uwanja pale Bunju, utawakubalia kwa sababu watazungusha majukwaa hata ya chuma yale. Pichi zipo mbili. Wewe picha ya mazoezi una mpaka sasa hivi Yanga picha ya mazoezi hana, anayo yuko wapi?
Wanatumia
Eh? Yaani chumba kimoja cha kulala una, unataka kujenga gorofa? Ni ndoto.
Jibi, nikushukuru sana.
Asante sana.